Na moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kiusalama. Simiyu. Watoto wawili wa familia moja wamekutwa wameuawa kikatili kwa kunyongwa huko wilaya Itilima mkoani Simiyu. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limeitisha uchunguzi wa tukio la mauaji ya watoto hao, ambapo pia baba yao amekutwa amefariki dunia akiwa amening'inia juu ya mti pembezoni mwa familia yake. Tukio hilo linadaiwa kutokea Agasti 11 mwaka huu 2023 katika kijiji cha Mwantemi, kata ya Kinamweli, wilaya Itilima mkoani Simiyu, ambalo linahusishwa na mzozo wa kifamilia, huku mke wa baba huyo marehemu akiwa hajulikani alipo kulingana na ripoti ya polisi.
Kuna jirani yangu mmoja aliamshwa na wanafunzi. Kwa wanafunzi alimuona wewe mwanafunzi yule marehemu yuko kwenye mti anang'ing'ia mle. Akarudi akamwamsha baba yake nyumbani kwamba baba, kuna mtu mle kwenye mti. Akatoka yule mzee akaja kuniambia kumcheki yule mtu, akamuona. Na mimi kaamka nienda kumshuhudia hapo, nikamkuta ni yeye. Kapanda kule juu nikaenda kumwangalia kama kweli ni yeye. Nilipofika kule juu nikamkuta anajifunga nguo kichwani, nikamfungulia ili nimuone vizuri. Kumfungulia nikashuka. Niliposhuka wengine wakaja hapa nyumbani kuja kucheki mle ndani mle nyumbani kwake ya marehemu kwamba waiangalie familia ya marehemu. Walipoingia mle wakawakuta watoto wamekufa, wako kambani kwenye juu, wako juu.
Hili tukio linatatanisha, tulishtukizwa tu tukaja kuangalia, tukashuhudia kwa ajili ya tukio hili.
Marehemu mwenyewe alikuwa anaishi tu pamoja na familia yake ya watoto wawili pamoja na mke wake. Alikuwa mfanyakazi tu kama vile mkulima. Sasa yale mengine siwezi kujua kama mtu hajakuambia kwamba nina hili na hili.
Lakini pamoja na hayo ilibidi tufanye kuangalia mwanamke yuko wapi, na mwanamke naye hakuonekana. Basi niliamuru wananchi wapige filimbi kijiji kizima ili kumtafuta mwanamke alipo. Mheshimiwa diwani akaagiza maskari kutoka mkoani Simiyu nao wakafika. Tukawa pamoja kujumuika kusaka yule mwanamke alipo. Hatukufanikiwa kumpata mpaka leo.
Baada ya kupata ile taarifa, nilikuja kwa haraka sana kwenye tukio, nikashuhudia, nikakuta kweli wale watoto wamening'inia chumbani, lakini yule kijana yeye alikuwa amejining'iniza kwenye mti nje ya eneo hili. Hapa yeye marehemu alikuwa anaishi na mke wake. Mke wake mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi hatujapata taarifa yuko wapi, kwamba yuko hai au hayuko hai. Kwa hiyo tunategemea tukija kumpata yule mwanamke ndipo atatupa detail kamili na sababu kwamba ugomvi ulikuwa hasa hasa ni nini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata taarifa kamili kwamba sababu ilikuwa ni nini. Nipende tu kuwaasa wananchi wawe makini, wawe watu wa kushauriana na watu wa kuchangamana na watu wengine ili kusudi wasiwe wanachukua maamuzi ya haraka.
Akizungumzia tukio hilo linalokiuka sheria na misingi ya haki za binadamu, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Edith Swebe amemtaja baba wa familia hiyo aliyekutwa amefariki dunia akiwa amening'inia juu ya mti, huku mtoto mmoja akiwa na umri wa miaka 2.5 na mwingine miaka 4, wote wa jinsia ya kiume. Huku mtoto mmoja akiwa na umri wa miaka 2.5 na mwingine miaka 4, wote wa jinsia ya kiume.
Katika tukio hili watoto wawili wamekutwa wamening'inizwa kwenye chumba wanacholala na wazazi wao. Watoto wawili wamekutwa wamening'inia na dalili zinaonyesha kabisa watoto hawa wamenyongwa. Lakini pia baada ya uchunguzi tukaja kugundua baba mzazi aitwaye Bundu Ngabi mwenye umri wa miaka 32, huyu ni Msukuma, mkulima na mkazi wa Kinamweli, naye alikutwa mwili wake ukiwa umening'inia juu ya mti mrefu Kwenye uzio wa nyumba yao, jirani na uzio wa nyumbani kwao. Kwa tukio la huyu baba mzazi, haina ubishi kwamba yeye baada ya uchunguzi wa daktari tuligundua kwamba yeye amejinyonga. Yeye amejinyonga. Lakini pia jeshi la polisi linaendelea kuchunguza kumtafuta mke wa marehemu ambaye wakati wa tukio lote hakuwepo na hakuweza kupatikana. Kwa tunatoa wito kuendelea kumtafuta, lakini pia kuendelea kuchunguza chanzo, kubaini chanzo cha tukio hili la kusikitisha. Tuendelee kulipatia jeshi la polisi taarifa zitakazotusaidia kubaini kwa taarifa hii, lakini pia kutupa taarifa fiche ili tuweze kubaini chanzo cha tukio hili, lakini pia kutoa wito kwamba ni bora viongozi wa dini wakatusaidia kuongea na wananchi ili kupunguza kufanya ufumbuzi wa migogoro kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa ili kujiepusha na matukio kama haya.
Tukio hili limekuja ikiwa ni siku 10 tu zimepita tangu mzee mmoja Minza Maduhu mwenye umri wa miaka 92 mkazi wa mtaa wa Mwakiboro, kata Bunamhala, wilaya Bariadi mkoani Simiyu kuripotiwa kuuawa kwa kukatwa panga kisha kuharibiwa macho yake usiku akiwa amelala nyumbani kwake. Mganga mfawidhi wa zahanati ya Bunamhala Dr. Praygod Amiri akithibitisha tukio hilo la mauaji ya Minza Maduhu amesema kifo cha bibi huyo kinatokana na damu nyingi kuvuja.
Nilifika na kukuta mwili ambao ulikopo umelala kifudifudi na ulitambuliwa kuwa ni mwili wa Bi Minza Maduhu ambaye alikuwa ana jeraha kwenye eneo karibu na sikio, lakini pia na kwenye upande wa sura na kukiwa hakuna macho yakiwa yametobolewa.
Mwanzo alikuwa anahitaji akae tu kwake. Tulikuwa tunamshauri utatuonyeshea picha mbaya mama, watoto ni wachache sana na tuna hamu ya kuishi na wewe, kwa nini umeng'ang'ania hapa? Kwa nini usije tukakulea?
Akaniambia, haya mjukuu wangu nenda, ila kesho uwahi kuja asubuhi, unga umeisha ndani ukasage. Mida ya saa 1 nikawa nimefika hapa, nikasimama pale dirishani, nikaanza kubisha hodi, bibi haitiki. Nikaangalia pale mlangoni wamefunga kwa nje, nikafungua, nikapita mle ndani, nikaona tu mguu wa bibi ning'inia kitandani. Nilikuwa na simu yangu, ikabidi niwashe tochi nimulike nijue nini kinaendelea. Nikakutana na damu, mwili ukaishiwa nguvu, nikaanza kutetemeka. Nikatoka kule nje nikaenda kukaa. Nimekaa ila muda mrefu, hatimaye nikajawa na ujasiri sasa nikampigia mjomba simu.
Kufuatia hali hiyo, vyombo vya kiusalama mkoani Simiyu vinaendelea na uchunguzi wa matukio hayo ya kijinai ili wahusika wakabiliwe na shinikizo la sheria.
Hii ni STV